Hello everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Leo naenda kuelekeza jinsi ya kupika maharage ya nyanya bila kutumia nazi. Hakika ni matamu sana na mtayapenda. Ingredients zangu nimetumia vitunguu, nimetumia hoho, nimetumia vitunguu vitatu na carrot kubwa moja na kitunguu thomu. Kitunguu thomu kinaleta ladha nzuri na harufu nzuri pia. Pia nimetumia hiyo nyanya, hiyo nyanya nimeisaga na nilishaichemsha. Au ni maharage yangu ambao ni nusu. So karibuni niwaelekeze jinsi ya kupika maharage haya, ni matamu sana. Hapo nimeweka sufuria yangu jikoni nasubiri ikauke maji, kauka maji, nitaweka mafuta ya kupikia kiasi. Then naweka vitunguu vyangu ambavyo nimetumia vitunguu vikubwa vitatu. Chakula kama hiki, mboga kama hizi, vitunguu vingi ndio vinafanya mboga yako au maharage yako yawe matamu. So nitasubiria vibadilike rangi kidogo, then nitaweka kitunguu thomu. Kitunguu thomu ni sawasawa na kijiko kikubwa cha chakula kimoja, na nitaendelea kukoroga mpaka vitunguu thomu viive vizuri, visiwe vibichi. Unatakiwa upike mpaka vibadilike rangi, viwe golden brown. Vikiwa vibichi, mboga yako itatoa harufu ya kitunguu thomu kibichi. Kwa hiyo unatakiwa ukoroge mpaka ibadilike rangi iwe golden brown, kama hapa mnavyoona imeshabadilika rangi. Kwa hiyo kitunguu thomu changu kimeiva. Naenda kuweka karoti yangu moja ambayo ni kubwa, nilikwangua au wengine wanasema niligrate vizuri. Nitaendelea kukoroga mpaka hizo karoti pia ziive na zenyewe zitabadilika rangi. Zitakapokuwa zimeiva zitakuwa na rangi fulani hivi ya kahawia. Hapo nakoroga kuhakikisha zinaingia moto kila sehemu na zinaiva kwa ufasaha. Hapo nimeweka nyanya hizo, nyanya ni sawasawa na nyanya mbili kubwa. Nyanya zangu hizo mimi huwa nazichemsha, nanunuaga nyingi, nachemsha nazisaga kwenye blender. Kwa hiyo zimeshaiva, ziko tayari. Hazitumii muda jikoni kwa sababu tayari nilishazichemsha na ziko tayari kwa kupikia maharage. So hapo nimeweka chumvi kijiko kidogo cha chai na nimekoroga vizuri, chumvi yangu ichanganyike vizuri. Okay. Then nitaendelea kuchanganya, kukoroga mpaka itakapoona nyanya yangu imechanganyika vizuri na viungo vyangu. Then nitaweka maharage. Hapo naweka maharage yangu. Maharage yangu yalikuwa kwenye freezer, yameganda, nilichemsha a day before. So hapo nitaongezea maji ili yanapoyeyuka yayeyuke yakiwa tayari na supu ambao utakuja kuwa mchuzi mzito baadaye. Hapo nishaweka maji, nachanganya tu kiasi kama unavyoona hapo. Maharage haya ni matamu sana. Sio lazima maharage upikie nazi ili yawe matamu, unaweza ukapikia nyanya na yakawa matamu. Hiyo hoho nitaweka mwishoni kabisa. Hoho inawekwa dakika 5 kabla ya kuipua maharage. Okay, hapo nitafunika. Hapo ni baada ya dakika kama 15 20, maharage yangu yamechemka. Na tui kama unavyoona hapo ni zito, sorry, sio tui. Maharage yamechemka kama unavyoona hapo ni mazito, mazuri na yako tayari. Nitasubiri yachemke kidogo ili mchuzi wa maharage uwe mzito mzito kidogo. So kama unavyoona hapo uko tayari. Usisahau kusubscribe, kushare video hii na marafiki zako. Asanteni.